Cheti na ngao yenye nyota. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiishikilia pale itaonekana vizuri kwenye picha. Inayofuata nayo ni Hotel Kitemba, imepata nyota 1. Hotel Kitemba. Hotel Kitemba, 1 star hotel. Asante. Inayofuata kwa nyota 1 pia ni Nala Centurion. Nala Centurion Hotel imepata nyota 1. Nala Centurion sasa ni kwa nyota 2, inaitwa Mesuma Lodge. Ndio hiyo, na cheti umepata leo. Sasa kaende ukakibandike kwenye reception yako, ujitofautishe sasa na wengine ambao hawana nyota. Mesuma Lodge. Inayofuata ni Royal Village Hotel, nyota 2. Royal Village Hotel nyota 2. Bado tuko kwenye nyota 2. Asante. Kwa nyota 2 tena, African Dream. African Dream Hotel 2 star rating. Asante, hongera sana African Dream. Inayofuata kwa nyota 2 tena ni Saint Gaspar Hotel and Conference Center. Saint Gaspar 2 star rating. Tishwa utaweza ili kusudi uweze kwenda ngazi ya juu zaidi. Inayofuata kwa nyota 2 tena ni Morena. Morena 2 star rating. Asante. Tunakwenda kwenye nyota 3. Iliyopata nyota 3 ni Fantasy Village. Fantasy Village 3 star rating. Asante. Bado nyota 3. Inayofuata katika nyota 3 ni Nashira. Nashira Hotel Dodoma. Nyota 3 Nashira Hotel. Hongereni sana. Ya mwisho Mheshimiwa mgeni rasmi, ya mwisho katika la nyota 3 ni Dodoma, New Dodoma Hotel. New Dodoma Hotel 3 star rating. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikupe taarifa kwamba Dodoma haina Hoteli ya nyota 4 wala ya nyota 5.
Ni dhahiri kuwa moja ya hitaji muhimu la msingi la wageni wanaotembelea nchi yetu ni makazi bora, huduma bora za ukarimu. Ubora wa huduma za malazi ni kigezo muhimu sana katika kuifanya nchi kuwa katika ramani ya nchi shindani katika sekta ya utalii, ambayo husaidia kutambulisha na kuvutia idadi kubwa ya watalii wanaokuja nchini. Aidha, huduma bora za malazi ndiyo kiwanda kikuu katika sekta ya utalii ambayo huchangia kutoa ajira na fedha za kigeni nchini. Hivyo upangaji wa huduma za malazi katika daraja za ubora ni jambo muhimu katika kuboresha huduma za utalii nchini. Ndugu waalikwa, moja ya jukumu la wizara ni kupitia sheria ya utalii namba 29 ya mwaka 2008 ni kupanga huduma za malazi katika daraja za ubora. Mfumo wa alama za nyota unatumika katika ubora, quality of services, ni ule ulioandaliwa na kutumika katika nchi za Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kulingana na vigezo hivyo, kiwango cha juu cha ubora hupewa daraja la nyota 5, 5 star, na kiwango cha chini hupewa daraja la nyota 1, 1 star. Hoteli ambazo hazijafikia kiwango cha daraja la nyota hutambulika kama huduma za malazi zilizothibitishwa, approved accommodation facilities. Vigezo hivi ni vya kimataifa na ndio vimetumika katika kutoa nyota na huduma zilizopo jijini Dodoma ambazo leo tunagawa kwa wamiliki na wasimamizi wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla hii ni matunda ya kazi nzuri ya uhakiki wa huduma za malazi mkoani Dodoma iliyoanza Disemba 2018, ambapo jumla ya huduma za malazi 428 zilihakikiwa, ambapo kati ya hizo hoteli 24 zilikidhi vigezo vya Jumuiya ya Afrika Mashariki vya upangaji wa daraja za ubora. Kati ya hoteli hizo, hoteli 11 zilipata alama, yani scores za daraja za nyota. Hoteli 8 hazikufikia daraja za nyota, lakini zilikidhi viwango vya kupewa hadhi iitwayo approved facilities, na hoteli 5 hazikukidhi vigezo mahususi vinawezesha hoteli hizo kupangwa katika daraja za ubora. Kupitia hafla hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, viwango vya ubora vimegawanywa katika huduma mbalimbali zikiwemo town hotels, vacation hotels, lodges, tented camps, villas, cottages and services apartments na motels. Viwango vya nyota hutolewa kwa msingi wa makundi hayo ya huduma za malazi. Kwa jiji la Dodoma tuna aina moja tu ya huduma za malazi ambayo ni hotel, yani town hotels, ambazo zilikaguliwa na kupangwa katika daraja za ubora. Aina nyingine kama vile caravan parks, camping sites, bed and breakfast na self catering zitaongezwa siku za usoni katika utaratibu wa upangaji huduma za malazi katika.